Nani anatiki pale?
Unajua ndoa kisheria, ndoa ni mkataba.
Mm.
Maanake unapozungumzia mkataba, maanake unawahusu watu wawili.
Yes.
Kwa mafundisho ya Uislamu, we mwanamke kabla ya kuingia kwenye ndoa unapaswa ukubaliane na uelewane na yule anayetaka kukuoa, mnakwenda kwenye ndoa ya aina gani.
Mm. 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 Mm.
Jambo hili.
Habari yako mdau wa kipindi chetu pendwa cha Fix You with Kamurine, na kukaribisha tena katika episodi nyingine ambapo tutakwenda kuzungumzia ndoa za mitala. Hizi ni ndoa za Kiislamu ambapo mwanaume anaruhusiwa, ana ruksa ya kuoa zaidi ya mke mmoja. Nimepokea maoni ya watu wengi, wadau wa kipindi hiki, juu ya swala hili. Imenichukua muda kidogo kupata mtu sahihi kuja kuizungumzia, manake sikupenda nikurupuke tu nichukue yoyote uko mtaani aje kuzungumzia. Mimi ningependa watu waelewe, watu wajue ni nini wanaingia kwenye hicho wanachokichagua katika ndoa hizo. Lakini tuko hapa tumepata mwalimu wa dini kabisa ambaye yeye atakuja kutudadavulia kwa upande wa dini. Ndoa hizi za mitala zimekaa vipi? Tutamuuliza maswali, tutazungumzia muktadha wa kitaaluma, tutazungumzia usawa katika huduma na rasilimali katika ndoa hizi, tutazungumzia watoto na athari za mitala kwao, na maswali mengine ambayo kwa ujue mimi ni Mkristo, yeye ni Muislamu. Kwa hiyo mimi nina maswali yangu ambayo natamani na mimi nielewe ndoa za wenzetu zinakuwa kuwa vipi ili tuweze kusaidika wote kwa pamoja. Na ndio lengo la vipindi vyetu ni kuelimisha na kukupa taarifa na maarifa sahihi ili wewe unayetutazama uweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi kabisa. Kwa hiyo nilipokea hili ombi kutoka kwa mdau wa kipindi hiki, actually wadau wawili ambao walitamani wapate hii elimu. Na hii itakuwa ni endelevu. Huyu anakuja kutufungulia njia, atatupa na walimu wengine na wengine. Madam tushampata mmoja, basi tutapata wengine na wengine na wengine mpaka tutaelewa. Kwa hiyo nakukaribisha sana kwenye kipindi. Niko na Ukti Fatma Mdidi. Ukti Fatma Mdidi. Leo si napatia. Lakini yote kwa yote elimu ifike kwa mdau. Karibu sana Ukti Fatma.
Ndio. Asante.
Ya, karibu. Kama nilivyokueleza hapo awali, ili ilikuwa ni ombi hasa la wadau. Kuna wadau kwa sababu hapa tunaelimishaga mambo ya ndoa, mambo ya fedha, mambo ya nini. Sawa, wakasema mambo ya ndoa nimebezi sana kwenye Ukristo.
Ndio.
Na huyu akaja specific kwamba huku kwenye ndoa za mitala sisi tulioolewa wake wawili au sisi tunaooa na sisi tuna changamoto zetu, tunatamani tusikie maoni tofauti tofauti ili tuweze kuelewa. Unajua mtu ukielewa ni rahisi kuishi vizuri.
Vizuri.
Kwa karibu sana, labda ujitambulishe tena wadau wa kusikia, alafu tuendelee na mazungumzo.
Naam. Mimi naitwa Ukti Fatma Musa Mdidi. Kitaaluma ni mwalimu. Ni mwalimu kwa sasa wa shule ya sekondari inaitwa Ihsan Islamic Secondary School, ipo Kigamboni. Ni mwalimu wa masomo katika upande huu wa kidunia, ni mwalimu wa masomo ya biology na geography.
Okay.
Lakini upande huu wa dini ni mwalimu wa somo la dini, yani Islamic knowledge. Kwa nimebezi pande zote mbili,
Kwa hiyo ni mwalimu kote kote, kitaaluma na kidini.
kote kote, kitaaluma na kidini.
Alright. Kwa hiyo tukianza sasa, utueleze kwa kifupi uzoefu wako katika kusaidia hawa wanawake au familia walioko kwenye ndoa za mitala. Kwanza tuanze kwenye ndoa za mitala ni nini? Kwa sababu kuna mtu anatuangalia hata haelewi pia.
Haelewi ni kweli. Ndoa za mitala, tunazungumzia ndoa ambayo mwanaume mmoja anaweza kuwa na mke zaidi ya mmoja. Hawa wake wanaweza wakawa wawili, wanaweza wakawa watatu, wanaweza wakawa wanne.
Kwa mujibu wa sheria.
Kwa ukomo ni wanne.
Ukomo ni wanne
Huo ni mujibu wa sheria au wa dini?
wa sheria ya dini.
Sheria ya dini.
Kwa unapozungumzia ndoa ya mitala, maana yake unazungumzia wanawake zaidi ya mmoja wapo kwenye milki ya mwanaume mmoja. Kwamba hawa wanawake wawili mume wao ni mmoja. Hawa wanawake watatu mume wao ni mmoja.
Mmoja.
Ama wanawake wanne mume wao ni mmoja. Hii ndo inaitwa ndoa ya mitala, au kwa lugha nyingine ndoa ya ukewenza. Ina maana kwamba kuna wanawake ni wenza kwenye ndoa moja.
Yes. Hapo sawa, hapo tumeelewa. Kwa hiyo kumbe kuna ukomo ni wake wanne tu. Sasa kabla sijaenda kwenye msahafu wangu, ngoja niulize maswali yangu. Wakati najua cheti kile cha ndoa kile huwa kuna sehemu ya kutiki mkiwa mnafunga ndoa.
Yes. Ni kweli.
Kuna sehemu kwa sisi Wakristo unakuta imetiki ya mke mmoja umetikiwa pale. Sasa sijajua kwa nyie Waislamu kile cheti mnapopewa nani anatiki pale? Je, nikisema atiki mke mmoja inaruhusiwa?
Inaruhusiwa.
Atiki. Nani anatiki pale?
Unajua ndoa kisheria, ndoa ni mkataba. Maanake unapozungumzia mkataba, maanake unawahusu watu wawili.
Yes.
Kwa mafundisho ya Uislamu, we mwanamke kabla ya kuingia kwenye ndoa unapaswa ukubaliane na uelewane na yule anayetaka kukuoa, mnakwenda kwenye ndoa ya aina gani. Jambo hili ni jambo ambalo wanawake wengi hawalijui, na kwa kutokujua kwao huwa wanaletewa cheti, wanafanya kazi ya kusaini tu, wakati mwingine hata kukisoma hakisomi. Kwa kinakuwa tayari kashafanyiwa maamuzi na aliyesimamia ndoa yake ambaye ni baba pamoja na yule muoaji. Kwa sababu kwenye ndoa ya Kiislamu, wakati ndoa inafungwa, mwanamke yuko ndani.
Ndiyo.
Pale anasimama mtu ambaye kisheria anaitwa walii, ina maana msimamizi wa binti katika ndoa, ambaye anaweza akawa ni baba, anaweza akawa ni kaka, anaweza akawa ni babu. Kwa mfano let's say baba ameshafariki, babu anaweza aka take part ama kaka anaweza aka take part. Kwa sasa ilivyotakiwa kile cheti, huyu mwanamke awe anajua kabla kwamba tunaenda kwenye ndoa ya aina gani. Kama mkikubaliana kwamba nyinyi ndoa yenu ni ya mke mmoja mume mmoja, huyu mwanaume haruhusiwi kuoa mke mwingine unless akuache wewe.
Kwa hiyo kumbe kuna hiyo nafasi kabla ya kuingia na nafasi ya kukaa na kuzungumza.
Haswa ipo,
Mimi nilidhani hiyo nafasi haipo. Je, kama upande wa pili hautoi ushirikiano,
yani kwamba wewe unataka
muoaji kama hataki hayo mazungumzo nafanyaje?
yani kwamba haya mazungumzo yanatakiwa yawepo na yasimamiwe. Shida iliyopo ni kwamba hii sheria imefichwa, mabinti walio wengi hawaijui. Kwa mpaka binti anafikia kuingia kwenye ndoa, hii option yeye hana. Analetewa cheti asaini kikiwa tayari kimeshatikiwa kwamba inaweza kuwa ya mke zaidi ya mmoja.
Yes.
Kwa sababu kuna option ya mke mmoja na kuna option ya inaweza kuwa ya mke zaidi ya mmoja.
Mmoja.
Sasa kama imetikiwa kwenye option ya inaweza kuwa ya mke zaidi ya mmoja na wewe umesign, maanake umeukaribisha ukewenza.
Sawa sawa. Wow.
Ushaona eh? Yaani umeukaribisha. Sasa inawezekana umeukaribisha wala ulikuwa hujui kama umeukaribisha. Kwa sababu nakumbuka siku moja wakati nafanya semina na akina mama, niliwauliza, wakati mnasaini kile cheti huwa mnakisoma?
Wakasema hapana. Nikamwambia nendeni mkakichunguze.
Wao analetewa tu anasign.
Kwa sababu mnalalamika lakini mmejicommit
Yes.
kwa ile signature yako uliodondoka pale. Kwa leo mwanamume anapokuja kuoa, wewe huna ground ya kisheria ya kumkatalia, kwa sababu tayari ulishajicommit kwamba hii ndoa inaweza kuwa ya mke zaidi ya mmoja.
Zaidi ya mmoja. Haya sasa.
Kwa maana yake uliukubali ukewenza mwanzoni kabisa wakati unaingia kwenye hiyo ndoa.
Mwanzoni. Haya, basi sawa. Sasa swali langu jingine ni kwamba kama kwa mfano mimi na mwenzangu tumeongea kwamba tutatiki ya mke mmoja. Alafu sasa si mimi naletewa cheti nikakuta ametiki pengine, naruhusiwa kuto kusaini?
Unaruhusiwa.
Naruhusiwa kusema si saini, haya sio makubaliano.
Haya sio makubaliano yetu.
Basi mimi nilikuwa na uelewa tofauti sana. Mimi nidhani labda ukiletewa imetikiwa popote wewe fresh.
No, yale ni makubaliano. Maana ya makubaliano, maanake kuna negotiations, kwamba mmekaa mkazungumza.
Kumbe kweli.
Ndoa ni mkataba.
Yes.
Mkataba wowote huwezi ukasaini blindly. Lazima uwe unajua kitu gani ambacho pale unakiingia.
Yes.
Kwa sababu hata tunaposoma tunaambiwa usisaini kitu bila kukisoma.
Bila kusoma.
Kwa sababu gani? Unaweza ukasaini kitu kikakufunga kesho.
Ni kweli kabisa.
Kona kwenye ndoa ndo iko hivyo hivyo. Kwamba sio kwamba wewe kwa sababu ni binti, baba kule nje kashafungisha ndoa, mlishakubaliana ndoa yenu ni ya mke mmoja, unakuta imetikiwa wanaweza kuwa zaidi ya mmoja, afu ukasaini tu kwamba sasa nifanyeje? No.
Aha, kwa kumbe
Unatakiwa uweze kujisimamia. Kwa sababu kama utashindwa kujisimamia from day one, utawezaje kujisimamia baadaye?
Yes. Yes. You're very right. Huwezi.
Huwezi.
Kwa nimeelewa. Kumbe makosa ni pale mwanzo kabisa.
Pale mwanzo kabisa.
Kumbe kunakuwa kabisa na muda na uhuru wa mtu kusema, kuchagua.
Kwa sababu kwa mfano ndoa kabla haijafungwa inafungwa nje kule labda msikitini, lakini lazima binti aje aulizwe. Atakuja shehe anayefungisha ndoa, atakuja mzazi na mashahidi hawa.
Wawili.
Shahidi upande wa mwanamume na shahidi upande wa mwanamke. Kwa mwanamke atakuja kuulizwa kabla ndoa haijafungwa. Kwa maana yake unao uhuru
Uhuru wa kusema.
wa kusema, kwa sababu haupo hadharani, upo ndani, wewe, baba yako yuko pale au kaka yako kama msimamizi, na mashahidi wawili na kiongozi wa dini ambaye anasimamia kufungwa kwa hiyo ndoa.
All right. Sawa sawa.
Kwa maana yake kwamba huyu binti alikuwa na uhuru wa kujichagulia aina ya ndoa anayotaka kuingia, especially yule ambaye anaingia kwenye ndoa yeye ndiye mke wa kwanza.
Hapo sawa, hapo umenena.
Kwa sababu anayeingia kwenye kama mke wa pili tayari kishajichagulia aina ya ndoa.
Huyo anajua kabisa. Wa kwanza yupo.
Yes. Kwa mimi kwa mfano mara nyingi, let's say anakuja binti analalamika ambaye kaingia kwenye ndoa ya mke wa pili. Huwa sometimes hawanielewi, lakini huwa na kuna statement napenda kuwaambia. Wewe umeingia kwenye hii ndoa by choice.
Yes, it's true.
Mke wa kwanza ndo anaweza akawa ameingia kwenye ukewenza by chance.
Yeah.
Yaani imemkuta. Lakini wewe ulikuwa na choice ya kuchagua. Ulikuwa unajua kabisa kwamba huyu ni mume wa mtu. Na wakati mwingine ana mke wake, na mke wake wakati mwingine unamjua.
Ndio. Very true.
Ushaona? Na wakati mwingine huyo mke wake rafiki yako.
Yani.
Lakini bado ukakubali kuingia mke wa pili, maana yake ulishajipima, ulishajizatiti kwamba wewe mitala unaiweza. Ndio maana ukaingia, ukakubali kwamba huyu ana mke wake, lakini na mimi naenda hapo hapo.
Ukakubali, yeah.
Huyu ana wake zake wawili, lakini na mimi naenda hapo hapo. Huyu ana wake zake watatu, lakini na mimi naenda kufunga dimba.
Na mimi naenda kama wanne. Ila kweli muongea kitu cha maana. Kwa kumbe huyu mke wa kwanza ndio anaweza akaingia katika ndoa ya mitala kwa kutokujua, kukosa ile elimu ya kwamba kumbe pale mwanzo
Kwa kutokujua, kukosa ile elimu. Kumbe pale mwanzo alikuwa anaweza kuamua.
ku make a choice.
Let's tumezungumza, umesema mimi bwana nitaoa mke mwingine.
Yes.
Nikakwambia katafute mwanamke mwingine wa kuoa.
Mimi hapana, siwezi.
Mimi hapana, siwezi.
Yeah.
Na sio dhambi wala sio makosa kidini, kwa sababu kila mtu anaijua nafsi yake. Kuna mtu mimi nawaitaga wana moyo wa tishu, yani inayayuka haraka.
Kabisa.
Sasa unaendaje kwenye ndoa yenye mke zaidi ya mmoja?
Ndo mie sasa huyo, mi siwezi ya mambo.
Ushaona? Na sio dhambi. Kama mimi moyo wangu siwezi kuvumilia kumuona mume wangu akiwa na mwanamke mwingine. Kwa maana yake una uhuru pale mwanzoni kabisa, wakati amekujia mimi nataka nikuoe, kumbe unataka kunioa mimi, lakini mimi ukiwenza no.
Kusema.
Na haina maana kwamba sina imani, haina maana kwamba siupendi Uislamu, kwa sababu hili tunajifunza hata kwa kiongozi mkuu wa dini yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanae Fatma wakati anaolewa alikubaliana na anayemuoa kwamba ndoa yao itakuwa ni ya mke mmoja.
Okay. Kweli kumbe ni kutokujua.
Kwa hiyo mume wa Fatma hakuongeza mke mpaka Fatma alipofariki.
Kifo kiliwatenganisha.
Kifo kiliwatenganisha.
Yes.
Kwa baada ya kifo kuwatenganisha ndo akaoa mke mwingine, kisha akaoa na mke mwingine, kwa sababu huyu aliyemuoa yeye alikubali ukewenza.
He, basi ilivyokaa huku mtaani. He, watu ilivyokaa ni kama vile mwanamke ana choice.
Ndio ilivyokaa.
Yani huku mtaani inavyoonekana, especially kwa sisi ambao sio wa dini ya Kiislamu. Yani inaonekana kama vile mwanamke hana choice katika hilo.
Hapana.
Tena nikaja nikakutanaga na mtu mwingine akaniambia ni mimi cheti changu kililetwa kikiwa tayari kishatikiwa pale kwamba inaweza ikawa ya wake wengi. Yeye aliletwa pale kuna tiki. Anasema alisoma tu akasaini bila kuhoji
Bila kuhoji nani aliyetiki hapa.
nani ametiki na kwa nini. Umeona? Akasema mimi nilivyoona tu pale nikajua mwenzangu ashafanya maamuzi, akasaini.
Kwa nini nakufanyia maamuzi na nafsi yako?
Ndio na mimi sasa nikajiuliza maswali, nikasema ina maana katika hili mwanamke hana sei?
Si ipo.
Kumbe ipo.
Kwa mfano mimi wakati nataka kuolewa, baba yangu alinikalisha chini na kunielewesha kwamba Uislamu uliporuhusu ndoa ya mke zaidi ya mmoja ulikuwa na reason. Akanieleza zile reason zilizopo. Kwa akaniambia unaweza ukajikuta we unaingia kwenye ndoa ndio we unaanza, yes. Lakini pakatokea jambo ambalo linalazimisha mwanamume kuoa mke mwingine au wengine.
Au wengine. Yes.
Kwa aliniandaa katika namna ya kunionyesha kwamba yani mimi kama binti wa Kiislamu natakiwa nikae katika state ambayo yani nisijilimit kwamba ndoa iwe ya mke mmoja, kwa sababu kifikra na kila kitu na moyoni na kiukweli, yale maandalizi ambayo alinipa na lile darasa alilonidarasisha, mimi nilikuwa naingia mke wa kwanza, lakini nilikuwa na utayari wa kupokea mke mwingine.
Kifikra na moyoni. Yes. Au mmeo aliongea naye.
Hapana.
Hakuongea naye kabisa. Mimi babangu alikuwa shehe. Alikuwa ni kwenye upande wa secular, alikuwa ni mtu ambaye yuko vizuri. Lakini pia alikuwa shehe. Mimi babangu alifariki akiwa ni katibu tawala mkoa wa Lindi.
Okay.
Ushaona? Kwa alikuwa ni mtu ambaye huku kwenye taaluma ya kawaida yuko vizuri, alikuwa mchumi, lakini pia alikuwa kwenye dini ni shehe. Kwa maana yake aliniandaa mimi kisaikolojia kwamba kiasi kwamba lilipokuja kwangu kutokea, yani hata sikupata stress.
Baba alishafanya kazi yake.
Baba alishafanya kazi yake.
Yes. Yes.
Kwa sasa mabinti wengi wanaingia kwenye ndoa ile, yule anayeingia kwenye ndoa ya kwanza anaingia katika state ya kwamba hajafafanuliwa, hajaelimishwa, hajaelezwa. Ni kama ameshinikizwa hivi
Tupe kidogo madini ya mzee. Mzee alikwambiaje mzee?
kwamba
Kwa faida ya mabinti wengine, maana kuna mabinti Waislamu, mimi nitaolewa, mtu anakuwa excited na ndoa badala ya kuelewa yaliyomo. Hiyo ndo changamoto tulionayo pia, si kwa watu wa dini ya Kiislamu, hata Wakristo. Yaani mtu anakuwa na shauku ya kuolewa, yani matamanio ya zile picha nini nini, lakini badala ya kujua yaliyomo yanayomuhusu, yanayohusu ndoa.
Yaliyomo ndani.
Kwa mfano kama hapo mtu mihemko, yeye anapagawa, picha mpige vizuri, makeup mpaka vizuri nini, analetewa cheti, ametikiwa,
Anatiki. Tena mwingine asomi kabisa.
asomi kabisa, yeye anasaini, mambo mengine yaendelee.
Mambo mengine yataendelea.
Baadaye sasa ndani mambo yanaanza kuibuka, ndo anaanza kuwatafuta akina
Sasa sio tu hivyo kwamba wako ambao yani ameingia kwenye ndoa yeye kama mke wa pili na hajui.
Acha bwana. Hiyo mbaya sasa.
Na cheti aliletewa kimeshatikiwa ndoa ya wake wengi na hakukisoma na akasaini. Ameshakaa kwenye ndoa siku kadhaa, ndio mume ana break the news kama bwana wewe ni wa pili, kuna mwenzio.
Kuna mwenzio. Okay. Wow. Sasa hapo nina maswali mengi.
Kwa hiyo mtu anachanganyikiwa kabisa kwa sababu kwanza hakujiandaa kisaikolojia kwamba anaenda kwenye ndoa ambayo tayari ina mke mwingine. Kwa migogoro hapo inafanyaje? Inaanza.
Inaanza.
Mume anatumia, angalia mbona kwenye cheti ulisaini.
Yes. Na he is right kwa sababu you should have known.
Lakini yes.
Yaani ulitakiwa huo umejua.
Ehe. Kwa anasema ndio nilisaini lakini sikujua. Kwa sasa hilo ni kosa ambalo mabinti wanalifanya. Walitakiwa kabla ya kuingia kwenye ile ndoa ajue vizuri kabisa kwamba ninaingia kwenye ndoa ya aina gani.
Ya gani? Haswa. Kwa hiyo nitaka nijue yale madini aliyotupa mzee pale mawili matatu.
Wawili watatu.
Kwa sababu sidhani kama mabinti wengi wanapata hiyo chance.
Kwanza wanapata hiyo fursa.
Yes.
Kwanza aliniambia ndoa ni ibada. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa unajijua kwamba unaingia katika jambo la kiibada. Na katika Uislamu kwamba Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa ya mwanamume kuoa mke zaidi ya mmoja. Na ruhusa ile haikutoka just mwanaume tu kujistarehesha. Ruhusa ile imetoka kwa reasons. Moja ya reason ni kwamba inawezekana huyu mwanamke ametangulia, lakini kumbe Mwenyezi Mungu huyu mwanamke kashampa mtihani wa kukosa kizazi. Lakini wewe mwenyewe hujui. Kwa unaingia kwenye ndoa, miaka inakatika, kizazi hakipatikani, na unakwenda hospitali inakuwa proved kwamba wewe huwezi kupata mtoto. Namna bora kidini ya kusovu hili sio huyu mwanamke kuachwa, bali kuolewa mwanamke mwingine mcha Mungu ambaye yeye atakuja kuwa asbabu ya kuleta watoto bila kuathiri ndoa ya mwenzake.
Ushaona?
Bila kuathiri.
Kidini iko hivyo.
Ah, he.
Lakini sasa shida inakuja kwamba shida inakuja hapo sasa.
Kishajua tu mapungufu yako.
Hiyo ni shida ambayo tunayo sisi wanadamu.
Wanadamu.
Lakini Mungu yeye alikuwa na makusudio mazuri kabisa.
Mazuri kabisa.
Kwa sababu mimi ninao mfano aina hiyo kwa bibi yangu. Bibi yangu mdogo yeye aliolewa na hakuzaa. Babu akaoa mke mwingine. Huyu mke mwingine amezaa, lakini watoto wote wamelelewa na bibi.
Wow.
Kiasi kwamba hawa watoto walikuwa na mapenzi makubwa kwa huyu bibi mdogo kwa mama yao aliyewazaa.
Kuliko mama yao.
Sasa mama yao alikuwa mwajiriwa, bibi alikuwa ni mama wa nyumbani.
Wow.
Alikuwa na vibiashara vyake tu ambavyo alikuwa anafanyia nyumbani.
Yaani maisha yangekuwa hivyo angekuwa marahisi sana.
Kwa alikuwa yeye mwenzake anakwenda kazini, yeye anawaangalia watoto, anawasimamia, kiasi kwamba yule mama yao alipofariki, maana ndo alitangulia kufariki kabla ya huyu bibi, waliendelea kumlea huyu bibi mpaka na yeye alipofariki mwaka jana,
Yeye analea watoto. Wow.
kwa mapenzi kabisa. Na ilikuwa ukienda pale nyumbani kwa watu ambao wameishi nao, wanasema hujui kama yule bibi hana mtoto, kwa sababu watoto wote wanamkimbilia yeye, muda wote wako na yeye, kwa sababu huyu mke aliyekuja hakuuchukulia udhaifu wa mwenzie kama ni kasi. Aliona kwamba huyu Mungu hajamjalia, mimi kanijalia. Kwa nini nimnyanyase mwenzangu kwa jambo ambalo ni la kimungu na si la kibinadamu?
Wow.
Shaona eh? Kwa sasa kama mtu anakuwa anaibeba hili jambo hivyo kwa imani na kwa dini, maanake inaweza ikatokea kweli reason ikamlazimu mume kuongeza mke na bado mkaishi kwenye hiyo nyumba kwa furaha na amani.
Mzee wako alikuwa na busara sana.
Ushaona? Kwa sasa akanielekeza zile reasons. Mojawapo ilikuwa ni hiyo na nyingine. Lakini pia akaniandaa kisaikolojia kwamba hilo jambo linaweza likaja kutokea
Kwa sababu yoyote ile.
kwa sababu yoyote ile. Sasa wewe usisubiri lifike, unatakiwa ujiandae kabisa. Katika kujiandaa kabisa, la kwanza ambalo aliniambia niishi nalo from day one na kwenda kwa mume, ninachokifanya nisifanye kumridhisha mume, nifanye kwa sababu ni amri ya Mungu.
Safi sana.
Ushaona eh? Kwa sababu ukifanya kwa kumridhisha mume, akija kuoa unakuwa disappointed.
Utakuwa disappointed.
Unaacha. Ukiacha ndio mgogoro unapoanza. Unaonekana mbona zamani ulikuwa unafanya, sasa hufanyi. Lakini kama ulikuwa unafanya kwa ajili ya kumridhisha Mungu, huwezi kuacha. Sababu bado utaendelea kufanya ukijua Mungu yupo, ni wajibu wangu mimi na Mungu.
Yeah. Ni wajibu wako wewe na Mungu. Yes.
Na kwamba hata yeye akiappreciate, asi appreciate, we huumii.
Exactly.
Kwa sababu unajua kwa Mungu mimi nitalikuta langu.
Ni ibada ile.
Ni ibada hii.
Okay. Okay.
Lakini la pili aliniambia anatakiwa kupenda Kiislamu. Kupenda Kiislamu ni kutopenda kupita, yani usipende kupita kiasi.
Ngumu hiyo.
Kuna madaraja ya kupenda katika Uislamu ambayo yameelezwa katika Qur'ani kwamba mapenzi yako ya highest unatakiwa umpe Mungu, kisha baada ya Mungu mtume, kisha baada ya mtume wazazi, kisha baada ya wazazi sasa ndo wanafuata hao. Hapo anakuja mume, anakuja mtoto, anakuja rafiki, anakuja ndugu, anakuja wengine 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 wengine.
Wanadamu, watoto.
Kwa anaambia usimpende mume ukampa mpaka nafasi ya Mungu, Ukampa mpaka ya mtume, ukampa mpaka ya wazazi. Kwamba inafika level, yani ikiwepo la mume na la Mungu, unafanya la mume.
Na ndo wengi tunafanya hivyo dada.
Ushaona?
Na si tu Kiislamu hiyo.
Ukilikuta la mtume na la mume unafanya la mume. La mzazi na la mume unafanya la mume. Yaani unafika stage unamwabandon mpaka mzazi wako kwa sababu mume kakwambia no.
Inafika stage unamwabudu mume.
Yes. Kwa akaniambia mpende lakini Kiislamu. Tanguliza mapenzi ya Mungu, fatisha mapenzi ya mtume, fatisha mapenzi ya wazazi, sababu hawa aliniambia connection yenu ni ya milele.
Mzee alikuwa na busara sana. Exactly.
Mume, connection yenu ni ya mkataba.
Wow.
Unaweza kuvunjika anytime. Kwa sababu yoyote iwayo. Kwa if connection yenu imevunjika, kama ulimpenda zaidi Mungu na mtume na wazazi, maumivu yake hayawi makubwa.
Sawa sawa.
Kama ulimpenda yeye kupita kiasi, ndo wale wanaochanganyikiwa sasa.
Ndo hawa sasa wanaumia huko. Okay.
Lakini jambo la tatu aliniambia mambo matatu. La tatu aliniambia ishi vile ulivyo, sio wanavyoishi watu wengine. Yaani usi fake life.
Yes.
Be natural, be real, be you.
Be you.
Fanya lile ambalo wewe unaweza na si wengine wanafanya. Kwa sababu aliniambia jambo la kwako litadumu, la kuiga halidumu.
Yes.
Sababu it's not you. Kwa sasa huo msingi mimi niliishi nao. Kwa lilipokuja kutokea, yani nilimuuliza tunaoa lini kwani? Sababu mimi mwenyewe najiamini.
Wewe wewe. Ah, safi sana. Huyu mzee ni ndo hivi nyie mkiolewa pia mnachukua majina ya waume zenu?
Hapana.
Kwa nini?
Sisi linabaki jina la mzazi la baba.
Kweli eh? Ama ai sio kumbe. Si huku tunaambiwa kwamba lazima
Uchukue la mume.
uchukue, sio lazima lakini naona wengi wanafanya hivyo.
Wanafanya hivyo. Sisi haitakiwi hasa kwanza ulichukue hilo la mume.
Inabaki jina la mzee.
Nabaki jina la mzee wako.
Kwa hiyo nimeuliza hivyo kwa sababu nilitaka niseme Mungu amlaze mahali pema mzee Mdidi, kwa sababu yake leo hapa tunafaidika na vitu vya msingi kabisa ambavyo vitaenda kusaidia watu wengi.
Amin. Ndio.
Kwa hiyo nikaona nisije nikataja Mdidi kumbe sio mwenyewe.
Ndio yeye haswa.
Sawa. Sasa una maoni gani kuhusu namna ndoa za wake wengi zinavyotekelezwa hapa katika muktadha wa Kiislamu, hasa upande wa haki na usawa? Hili ni swali la mdau.
Unajua ndoa?
Yaani huyu manake ameona kuna sehemu kuna pwaya. Labda sasa hapa utuelezee, sijajua kuna miongozo gani hasa upande wa huyu muoaji wa hawa wake wengi.
Kwanza, kwa muktadha wa Kiislamu, hii ndoa ni ruhusa.
Sawa.
Kwamba wanaume wameruhusiwa na sheria kama wanaweza kukidhi vigezo kuongeza wake.
Hivyo vigezo hivyo.
Na kigezo kikubwa kilichotajwa katika sheria ni kuwa na uwezo na kuwa muadilifu.
Uwezo.
Kwanza awe na uwezo, lakini pili awe muadilifu. Uwezo unaozungumziwa hapa kwanza ni uwezo wa kimwili.
Okay. Kumiliki hao wanawake.
Kumiliki hao wanawake. Sio unawaoa wanawake wawili, unawaoa wanawake watatu, unawaoa wanawake wanne, alafu kimwili wanastarve.
Yes. Yes, very important point.
Kama huwezi kuwatimizia zile haja zao za kimaumbile.
Kuwaridhisha. Yes. Yes.
Kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho huyu mwanamke hawezi kukipata kwingine. Anatakiwa akipate kwako. Na akikipata kwingine, kisheria ametenda dhambi. Kwa hiyo la kwanza, uwezo, mume awe na huo uwezo kwamba ana wanawake wanne lakini wote anaweza kuwatosheleza. Lakini uwezo wa pili ni uwezo wa kifedha. Kwamba huyu mwanamume ana wanawake wawili, ana wanawake watatu, ana wanawake wanne, anaweza kuwatimizia mahitaji yao ya lazima,
Kuwahudumia.
Kuwahudumia. Ina maana kwamba awe anaweza wanawake hawa kuwalisha, awe anaweza hawa wanawake kuwavisha, awe anaweza hawa wanawake kuwapatia makazi mazuri ya wao kuweza kuishi. Hao wanawake wakiugua, awe ana uwezo wa kuwapatia matibabu. Lakini awe anaweza kuwapa huduma nyingine muhimu za kibinadamu ambazo zinazohitaji finance. Katika sheria ya Kiislamu mwanamke hajihudumii, mwanamke anahudumiwa. Hata kama huyu mwanamke financially yuko vizuri.
Oh, really? Okay.
Anapaswa ahudumiwe, yani ni wajibu kwa mume kumhudumia mke wake. Kwa sasa huyu mwanamume anayetaka kuongeza mke ni lazima awe anao huo uwezo wa kiuchumi wa kuweza kuwatimizia hawa wanawake mmoja, wawili, watatu, wanne mahitaji yao yote ya lazima. Lakini ya tatu katika uwezo ni uwezo wa kiakili na kihisia.
Hapo hapo hapo.
Awe emotionally stable.
Hapo sasa.
Kwa sababu akishindwa kuwa emotionally stable, anaweza yeye akawa ndo sababu ya kuhamisha shida kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine.
Ndio. Kwenda nyingine. Yes.
Anaweza akawa yeye ndiye mbea.
Mambo hayo.
La huku linaenda huku na la huku linaenda huku.
Anapeleka huku linarudi huku.
Mume mwenye mke zaidi ya mmoja anatakiwa akiingia kwenye nyumba ya mke X, ya mke Y pale ndani hayahusiki.
Adili na haya kule.
Adili na ya kule. Sasa huo uwezo awe nao. Asiwe yeye sasa ndo ameongeza mke, alafu akienda kwenye nyumba ya mwanamke mwingine anaanza kueleza madhaifu ya mwanamke mwingine. Mimi kule sijapikiwa, ndo maana nimekuja huku nipikie nile. Inahusika nini? Wewe omba chakula, pewa ule.
Na njaa.
Yes.
Naomba chakula.
Kwa nini ueleze kwamba kule hapajui hapajapikwa?
Hujapikiwa. Kwa hiyo unampa huyu fimbo ya kumcharaza.
Unampa fimbo ya kumchapa mwenzie kwamba hajui kupika. Kwa anatakiwa awe emotionally stable, aweze kubeba yale mambo yote yanayowahusu wale wanawake wote, ili yeye asiwe sababu ya kuleta magomvi na chokochoko na chuki baina ya wale wanawake.
Yes, manake aha, kwa kama nakuelewa vizuri ni kwamba ili amani itawale katika hii ndoa ya mitala, huyu mwanaume ndo stability ya hawa wote.
Ndo stability ya wote. Sasa kwamba ndo alowaleta.
Kweli kabisa. Ndo alowaleta.
Ndo alowaleta.
Kabisa. Kwa hiyo yeye ndo stability pale.
Ehe.
Hakika. Hakika. Sasa mi
Shaona eh? Kwa hiyo ni upande hilo la kwanza, awe na uwezo. Lakini la pili, anatakiwa awe muadilifu. Uadilifu maana yake ni kumpa kila mmoja haki yake anayostahiki. Wanawake wanatofautiana mahitaji. Katika dini hautakiwi kuwapa sawa sawa.
Unatakiwa kuwapa kulingana na mahitaji yao. Kwa mfano, let's say kwenye swala la chakula. Ukisema usawa, unajua kuniletea mimi mchele na yeye umpelekee mchele. Mimi sipendi wali.
Napenda kande.
Ushaona eh? Usawa ukimpelekea yule nyama na huyu mletee nyama.
Na huku leteni nyama.
Mimi sipendi nyama au nyama inanizuru. Napenda samaki. Kwa hiyo anayependa nyama apelekewe nyama na anayetaka samaki aletewe samaki.
Apewe nyama.
Yaani muhimu ni kwamba hawa wanawake wote wapate yale mahitaji yao
Kwa kadri yao jinsi walivyo.
kwa kadri ya jinsi walivyo. Usinilazimishe mie mtu wa bara nikale vya kipwani, au usilazimishe yule wa pwani akale vya kibara. Usimlazimishe huyu mke wako wa Kichaga aende akale vya Kizaramo, au huyu mke wako wa Kimakonde aende akale vya Kipemba. No, hapo utakuwa wewe unataka kufanya usawa na sio uadilifu. Dini imetaka pafanywe uadilifu na sio usawa, kwa sababu mahitaji yanatofautiana kati ya mwanamke mmoja na mwanamke mwingine kwa fakta nyingi sana.
Sasa hii elimu wanapewa wanaume kweli kabla ya kuni?
Ndio wanatakiwa wajue, yani kabla hajaongeza mke, mwanamume anatakiwa ajue.
Ah, we hawajui. Yeye anajua anatakiwa aoe mke zaidi ya mmoja.
Ndio shida inapoanzia,
Kwa sababu kama ingekuwa inaelezwa.
kwa sababu shida inaanza wapi? Kwamba yeye anaongeza mke just kukidhi matamanio.
Exactly.
Ni wachache wanaoongeza mke kwa sababu za kidini.
Exactly.
Sasa yule ambaye anaongeza mke kwa sababu za kidini ataitafuta dini kabla hajaingia kwenye hiyo ndoa.
Na ngoja nikuulize.
Mimi nakumbuka kesi moja, moja kati ya kaka zangu alitofautiana na mkewe. Baadhi wakawa wanamshawishi kwamba huyu usimuache, alikuwa anataka kumwacha. Usimuache lakini oa mke mwingine. Akamwambia msinitie kwenye moto mimi. Mimi uadilifu siwezi. Yaani kukaa na wanawake wawili kama dini inavyotaka, mimi nikijipima najiona siwezi. Kwa alichokuwa na insist yeye ni kutafuta namna ya kumrekebisha huyu mkewe ili abakie naye huyo huyo. Na ikishindikana waachane tu kwa wema, afu aoe mwingine.
Mwingine sio wawili.
Wawili yeye alisema hafanyi nini? Hawezi.
Hawezi.
Kwa nini? Ameisoma ile sheria, ameziangalia zile taratibu, akaitazama nafsi yake, akajiona mdhaifu.
Kwa kumbe jamii inasuguana, kuna misukumano, ni gap la maarifa.
Maarifa. Na wakati mwingine unaweza ukakuta mwanamke huyu ambaye yuko katika hiyo ndoa anayo hayo maarifa, lakini anapomwambia mumewe, mume analeta ubabe.
Yes.
Analeta ubabe kwa sababu yeye hayo maarifa hana, lakini hayuko tayari kuyapokea kutoka kwa mwanamke.
Okay. Nataka nikuulize swali moja la kizushi. Kuna mtu aliniambia kwamba katika moja ya sababu ambazo Waislamu wameruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya mmoja, moja wako pia ni kustiri wajane.
Ndio.
Ipo?
Ipo kabisa.
Acha bwana.
Na ndo sababu kuu
Kustiri wajane pia.
wajane, kwa sababu aya yenyewe iliyowaruhusu ipo kwenye muktadha huo, na aya yenyewe iliteremka baada ya vita. Kuna vita ilipiganwa, wanawake ume wengi wakafa, pakawepo yatima na wajane.
Kwa ndo aya ilikuja kwa lengo la kuwataka wale wanaume wa Kiislamu wawaoe wale wajane ili waweze kulea wale yatima.
Sawa sawa, kumbe nilijua mtu amenidanganya.
Hajakudanganya.
Sawa. Sasa kuna swali hapa natamani kuelewa. Kwa mfano, mimi ni mke wa kwanza katika hiyo ndoa.
Ndio.
Je, mume wangu anapaswa kuniomba mimi ruksa?
Hakuombi ruhusa.
Hatakiwi kuniomba mimi ruhusa ya kuleta mwanamke wa pili? Au tu anatakiwa aangalie vigezo?
Unajua ndo shida ilianzia kule mwanzo ambako tulipazungumza.
Sio kwamba mimi natakiwa nikunjue nafsi jamani.
Shida ilianzia kule mwanzo wakati mnaingia kwenye hiyo ndoa.
Uliandaliwa?
Je, mlishalizungumza kwamba kuna possibility ya kuja mwanamke mwingine? Ina maana kama kule mwanzo mlilizungumza, hapa inakuwa tu ni mwanamke anaambiwa lile jambo ndio nataka kulifanya sasa.
Tuliloongea. Sawa sawa.
Ushaona eh? Ikiwa katika namna hiyo, maana yake mna uwezo wa kukaa na kuongea, mkashauriana. Wakati mwingine hata ukamjua huyu anayetaka kuolewa ni nani, ni mtu wa aina gani, na mkakaa mkaongea vizuri tu. Wako wanawake ambao walilizungumza ili jambo vizuri mpaka yani wanakushauriana tukapime, tukajue afya zetu, tena wote watatu, na wanaenda wanafanya hivyo.
Yes, yes.
Hebu tumuombe Mungu kwa pamoja, ili huyo anayekuja asiwe sababu ya kuharibu hichi kilishatengenezwa.
Kuharibu ambacho kishatengenezwa. Yes.
Panapokuwepo na mazungumzo ya mapema, hayo yote huwa yanawezekana. Sasa hilo kwa sababu tangia mwanzo hamkulizungumza, mwanamke kisaikolojia hakuandaliwa kulipokea,
Lazima italeta shida.
lazima ilete shida.
Hapo nimekuelewa Ukti Fatma. Hapo nimekuelewa, na kwa muktadha huo basi maswali mengi hapa yanajibika. Maana haya maswali yanatokana na kwamba kule mwanzo
Yes,
kulikuwa na shida.
kulikuwa na shida.
Lakini sasa labda tu kwa kuwasaidia.
Kwa sababu kwa mfano unakuta wakati mwingine mmekaa wenyewe mko katika maisha yenu mko vizuri tu. Alafu from nowhere anakwambia mimi kesho naoa kesho kutwa. Unajua huo ni ubabe. Yaani umemfanya huyu kama hana hisia, kama sio mtu hivyo.
Kama pia sio mtu vile.
Ushaona, ulitakiwa ujue kwamba huyu ni binadamu. Na mpaka amekubali kuja kuishi na wewe, maana yake anakupenda.
Yes.
Kumleta mtu mwingine lazima itamjeruhi. Kwa lazima andaliwe. Hicho ndio kitu ambacho wanaume wengi hawakifanyi. Anachochukulia kwamba mimi sheria imeniruhusu na wala sina haja ya kukuomba wewe ruhusa kisheria. Kwa wakati mwingine anafikia mpaka kuoa kabisa, mke ndani hajui. Mke anakuja kujua wakati mwingine by the way, au huyo mwanamke wa pili anakuwa na kiherehere, anajitambulisha mwenyewe. Ndio mtu anakuja kujua kumbe mume wangu alioa.
Sawa. Sasa hapa huyu na maswali. Anasema unapokutana na hali ambapo mume ameoa wake wengi ili hali mke wa kwanza hajakidhiwa mahitaji ya msingi, ni ushauri gani umshauri mwanamke huyo au familia kwa ujumla?
Yaani ndo kwanza tuanze, shida iko pale kwamba mwanamume nimeiongelea.
Lakini hii shida umeshaiongelea.
Shaona kwamba mwanamume alitakiwa awe na uwezo financially stable ndo aweze kuongeza mwanamke mwingine.
Exactly. Yes. Mwingine.
Lakini huyu mwanamume hajaliangalia hilo, ameangalia matamanio yake tu, akaongeza mke mwingine.
Kama kipato chake ni kidogo, alafu ameleta nyumba nyingine ya pili, maana hakitotosheleza.
Kwa hiyo hapo dini inasimama vipi na huyu mwanamke wa kwanza huyu?
Huyu mwanamume ndo anayeshutumiwa na dini kwamba kisheria hakustahiki kuongeza mke kwa sababu uwezo wa kuongeza mke hana.
Hana.
Lakini yeye sasa kashatumia ubabe, kaongeza. Baada ya kuongeza, nyumba imeathirika. Sasa baada ya nyumba kuathirika, victim anakuwa ni huyu mke aliyetangulia mara nyingi, kwa sababu aliyekuja amekuja kajiandaa, amekuja akiwa anajua. Huyu sasa alishazoea let's say maisha fulani, ghafla kile kitu kimepungua au kimeondoka kabisa.
Kabisa.
Sasa huyu mwanamke anatakiwa hii haki yake aidai.
Wapi?
Sheria iko wazi. Namba moja, anatakiwa kwanza wazungumze wao wenyewe na mume wake, amuonyeshe kwamba wewe kidini na kisheria unatakiwa kunihudumia.
Yeye na mume wake.
Huduma hapa imepungua, inatakiwa irudi. Utafute mbinu, mikakati, sijui nini, ili huduma ibakie kama ilivyofanyaje, ilivyokuwa. Kama inatokea huyu mwanamume analeta huo ujeuri, ubabe, kwamba ndo kama hivyo, huyu mwanamke anatakiwa asogee hatua, na hatua ya kusogea ni kuishirikisha familia kwamba jamani, mimi hapa ndani mwangu sasa kuna tatizo, kwamba mume ameongeza mke, huduma ndani haipatikani, ili familia imsaidie, sababu akiongea yeye anaweza asieleweke, lakini kwa haraka haraka huwa anaonekana ana wivu kwa sababu kaolewa mtu mwingine, wakati is not wivu, ni ukweli
Yes. Yes. Kuna uhaba.
kwamba kuna uhaba.
Wow.
Familia ikiwa ni familia inayojitambua itasaidia katika kusolve hili tatizo.
Yes.
Ikiwa familia isiyojitambua itamshutumu huyu mwanamke, wasioelewa dini itamshutumu huyu mwanamke.
Wasioelewa dini sasa. Na uswahili mwingi hapo.
Kwa hiyo ulikuwa hutaki mume wako aongeze, wewe ulikuwa hutaki aolewe hivi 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 na vile, ushaona eh?
Lakini saa hapo
Amekwenda kwenye hii hatua ya pili ya familia imeshindwa kusolve, anatakiwa kwenda hatua ya tatu, kuwashirikisha viongozi wa dini, sababu hii ndoa ilifungwa kidini. Kwa familia imeshindwa kusolve tatizo, viongozi wa dini wanatakiwa washirikishwe ili mwanamume aitwe, akumbushwe
Na wale Yes.
kwamba hii ni responsibility yako.
Sawa sawa.
Wakati haya yote yanaendelea, huyu mwanamke kama ana uwezo anaweza kwa sababu kwa mfano ana watoto pale, kitu kimeshapungua, kama ana uwezo anaweza aka finance, lakini kile anacho finance kiwe documented,
Wacha bwana.
ili jambo likikaa sawa, mwambie uliwajibika 1 2 3 4 5, mimi nilifanya ili ni deni
Okay. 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 Kwa mujibu wa dini.
kwa mujibu, kwa sababu huu ni wajibu wake mwanamume.
Ah, nimeipenda hii.
Au mwenyewe kama ameamua sasa kwa mapenzi yake kwamba ninaowalisha ni wanangu,
Yes, akaamua kupotezea.
anatoa kama sadaka na kwa Mungu atalipwa kama ametoa sadaka.
Hivi ukti tunaruhusiwa kugonga au hairuhusiwi kidini?
Inaruhusiwa.
Nsije nikagonga kumbe navunja miiko mie.
Ushaona eh? Ushaona eh? Kwa sasa yeye mwenyewe akijiona kwamba anaweza akatoa kama sadaka, kwa sababu anakula yeye, wanakula wanaye, anaweza kuitoa kama sadaka na bila kinyongo wala nini.
Na bila kinyongo wala bila
Lakini kama anajiona hawezi, adocument ili hii haki yake Irudi.
Irudi. Wow.
Kwa sababu kisheria yeye hawajibiki kuihudumia familia.
Kumbe mambo yako wazi kabisa.
Yako wazi kabisa katika dini. Sisi mwanamke huwa hajihudumii.
Sasa tunachanganyikiwa wapi? Mbona mambo yamenyoka?
Yaani kidini mwanamke hajihudumii. Akiwa nyumbani anahudumiwa na wazazi, akiwa kwa mume anahudumiwa na mume.
Anahudumiwa na mume.
Yaani mume anakuwa amepokea responsibility ya wazazi
Sawa sawa.
kwa huyu mwanamke.
Sawa sawa. Amazing here. Halo, sasa muda umeenda, tumeongea mambo mengi. Haya, katika hali ambapo mume anakaa zaidi kwa mke mmoja na kumpuuza mwingine, huyu anauliza sasa, huyu anasaidikaje? Kwa sababu manake mmoja hapa anahisi anaonewa.
Anaonewa. Yes. Kwanza ndo tunarudi kule kule mwanzo kwamba kisheria mume anatakiwa kuwa mwadilifu.
Ndio maana hii inakuwa ngumu kweli.
Uadilifu ni pamoja na kugawa zamu.
Acha bwana. Sawa sawa.
Kwamba kwa kila mwanamke anatakiwa aende katika namna iliyokuwa inafanana
Na inayofahamika kote.
na inayofahamika kote.
Ili kusiwe na nani.
Kwamba sisi labda zamu zetu ni siku moja moja. Maana kama ana wake wawili, leo akiwa kwa huyu, kesho aende kwa huyu. Sheria haimtaki mwanamume kwa huyu anakwenda siku mbili, kwa huyu anakwenda siku moja. Na kwenye hiyo siku ambayo anakwenda, anatakiwa timing ya kukaa kwa huyo mwanamke pia zifanane.
Wacha bwana.
Sio kwa huyu ninaingia saa 6 usiku, 11 alfajiri nimeondoka, alafu kwa huyu saa 10 jioni, shati ya timu. Hiyo ni dhulma.
Haya, kwa hiyo Ukti Fatma, hapa natamani pia tugusie kwa sababu kuna swala la watoto. Sasa kama huyu baba anakaa sehemu moja na watoto wale, na maana huku wengine pia watoto wanaathirika, kwa sababu kwanza wanaona wale wanapendelewa, lakini pia inaweza ikawaweka katika nafasi ya kujidogodesha, sijui labda niseme hivyo.
Ndio. Wanapendelewa. Yaani katika waathirika wakubwa wa ndoa hii ni watoto. Mama akishaathirika, yani automatically watoto nao wanaathirika.
Na watoto.
Mama akiwa emotionally unstable, kwanza hatuweza kulea
Yeah.
vizuri. Wakati mwingine zinaweza hasira za baba yao zikahamia kwa hawa watoto. Watoto wakawa ni victim. Kwa baba yao anawakera, mama anawapiga watoto wakati mwingine bila hata sababu. Yaani wakimuudhi kidogo tu wanapata makonzi ambayo angeweza kumpiga baba yao. Kwa watoto kwa kiasi kikubwa sana huwa wanaathirika panapokuwa na upendeleo kwa mke mmoja dhidi ya mke au wake wengine. Miongoni mwa athari wanayopata kwanza ni kukosa mapenzi ya baba, sababu baba hana muda nao.
Hana muda.
Hii huwa inaenda mbali sana. Anaweza huyu baba asiione leo, lakini ikaja ikamwathiri hata kwenye utu uzima wake.
Kivipi?
Watoto washakosa mapenzi na yeye, walishamuona kwamba baba sisi hatupendi. Mungu anaweza akawajalia watoto wakaenda vizuri, wakafika mbali.
Yes.
Kesho wale ambao aliwakumbatia wanaweza wasimlee au wasimfae kwa kipindi ambacho, alafu hawa ambao yeye aliwaabandon wako vizuri, lakini hawana mapenzi naye kwa sababu mwanzo yeye hakuwaonyesha mapenzi.
Au wasimfae kwa kipindi ambacho anahitaji au ana Yes. Yeah.
Kwa athari inakwenda mbali zaidi. Lakini hawa watoto pia wanahisi wako isolated, kwa baba yao hawamuoni, wakati mwingine hawahudumii. Na kama mwanzoni baba alikuwa vizuri, alafu baada ya kuoa Ndo ikabadilika. Chuki inaanza kwanza kwa baba, lakini inahama kwa wale wa upande wa pili. Wale walitakiwa wawe ni ndugu wa baba mmoja wanaopendana, lakini huu upendeleo umewafanya wasijione hivyo.
Unaweka ufa.
Kwa kuna ufa umewekwa pale katikati, kati ya familia moja na familia ya pili.
Yes.
Kwa hawataweza kusaidiana hao watoto, lakini hawataweza kupendana.
Hakika.
Kwa hiyo watoto kiukweli huwa wanaathirika sana kisaikolojia. Hii inaweza ikawapeleka mbali zaidi, hata wao wenyewe wakawa hawana mapenzi, sababu hujapendwa, utawezaje kumpenda mwingine?
Changamoto zinaanzia huko sasa. Sawa sawa, Ukhti Fatma, niseme asante sana kwa muda wako siku ya leo. Nitamani tuendelee kufiksi na kufiksi na kufiksi vitu vingi, lakini kwa hapa ninaamini wengi tumeelewa mengi, kwa sababu ni ndio maana sisi kuna mahali tumeandikiwa kwenye maandiko kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Ndio.
Na kweli leo nimethibitisha kwamba kumbe, yani kila baada ya kuongea yale, kila nikisoma swali, mbona linaingia hapa, mbona hili linaingia hapa. Kwa kumbe kuna kitu kimoja ukikijua kina solve matatizo mengi sana huku mbele.
Yes. Mengi. Ndio.
Na hapo ndo tunapo changamoto inapoanzia.
Inapoanzia
Wote wanawake kwa wanaume wote kuna mahali kuna gap.
kuna gap.
Huyu anayetaka wa pili ajui, huyu anayeingia hajui haki zake.
Hajui.
Yani kwa hiyo unakuta huyu aliyeingia hajui haki zake, alafu anaingia huyu anamuingizia.
Kwa unaweza kukuta mwingine anaingia mule kwa ajili ya ushindani.
Yes.
Anajihisi kwamba yeye aliyekuja ni bora kuliko yule aliyepo. Kwamba kama angekuwa vizuri, kwa nini aongezewe wa pili?
Kwa nini aongeze wa pili? Yes.
Alafu sometimes anajisahau kwamba na yeye pia mtu, akija watatu maanake na wewe sio bora.
Ndio. Wow. I say nimefurahia sana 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 mazungumzo ya leo jamani. Huyo alikuwa ni Ukhti Fatma Mdidi. Mwalimu wangu wa leo apewe maua yake bwana. Kama kufiksi amefiksi, kama wewe uko kwenye ndoa ya mitala unatarajia kuingia, basi hiki kipindi ukirudia hata mara 4 ili uweze kuelewa vitu vya msingi. Na hapa mwishoni mwalimu atatoa namna gani anaweza kupatikana ili uweze, ikibidi ukiona kama vipi ukutane naye akuweke vizuri, akufiksi vizuri kule private. Vingine hapa hawezi kunini vizuri.
Kweli.
Ila private kule atakuweka sawa sawa. Kwa hiyo Ukhti nakupa nafasi kabisa ya kusema namna gani unapatikana.
Ndio. Na mimi muda mwingi napatikana kazini kwangu, lakini mtu anaweza akanitafuta kupitia kwa namba yangu ya simu 0715 860 120. Tunaweza tukazungumza, tukaweka appointment, tukaweza kukutana ana kwa ana na kusaidiana katika mambo haya.
Sawa. Na katika hiyo kuna charges kidogo?
Kwa kweli mimi sijawahi kuifanya hii kama ajira.
Inabidi uchaji bwana.
Huwa nimeifanya kama kiongozi wa dini kusaidia kondoo wake
Inabidi uchaji kidogo ili mtu aone uthamani.
aone thamani. Lakini watu wengi wenyewe huwa wanajali.
Ye mwenyewe anafurahi mwenyewe.
Ye mwenyewe, yes.
Hapo sawa. Alright, majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha, nilikuwa na wewe katika mahojiano hayo mwanzo mpaka sasa tumefika mwisho. Na sema kwamba kama hujawahi kusubscribe kwenye hii channel yetu, make sure you do so. Uwe familia ya watu wanaopenda kujifunza, lakini pia uwe familia ya kusambaza elimu sahihi kwa watu ili watu waweze kusaidika. Hapa sisi hatuna umbea, hatuna mambo ya nini, yani sisi tunataka watu wanyoke wakae kwenye mstari ili wote tukaa kwenye dunia yenye amani. Maana dunia ilitokana na familia. Kama familia ikikaa vibaya, ina maana huku kote wengine wote tutakuwa chaos. Wewe unaweza ukawa sawa kwa kukutana na asiye sawa, wote mkavurugana, maisha yakawa hayaeleweki. Kwa hiyo make sure unakuwa ambassador mzuri wa FixYou kwa watu wengine Pia. Mpaka hapo tutakutana tena wakati ujao. Mimi unaweza ukanifuatilia kwenye social media zangu, bila shaka zinaonekana pia kwenye profile hapo YouTube. Tukutane tena kwenye episode ijayo.